Katika wasichana saba, yeye ndiye mkubwa wa wote,
Among seven girls, she was the eldest of all.
na wote wamekomaa.
And all of them had matured.
Musa ametunza ng'ombe, kondoo za baba yule.
Moses was herding the father's sheep.
Haleluya!
Hallelujah.
Anatakana aozwe msichana mmoja wapo,
He was to be solemnized to one of these ladies.
msichana ambaye amemwekea tumaini Mungu.
The girl that had trusted in God so much.
Anaamini kweli kuna kuolewa, lakini kuolewa njia nyingi ziko chini ya jua, lakini amemwekea tumaini Mungu.
She believed truly there's marriage, but there are so many ways to get to marriage under the sun. But she had trusted in God upon marriage.
Kuolewa kwa njia ya Mungu kwa mchana, temewe mate na wazazi.
Marriage daytime in a very good way and be blessed by your parents.
Amen.
Amen.
Baba ameweka sherehe kwa shukurani.
The father had set a party
Musa ametunza kondoo zake kwa miaka mingi, miaka
because Moses had herded the sheep for so many years
kwa uaminifu.
in a faithful way.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaamua kumuoza msichana wake,
He decided to solemnize one of the girls unto him, Moses.
na yeye ndiye mkubwa wa wote.
And she was the eldest of all.
Kama walikuwa saba na yeye ndiye mkubwa,
If there were seven and she's the eldest,
basi alikuwa na miaka mingi Zipora.
now she must be very old, Zipporah.
Wale wengine wamekomaa, na yeye ndiye kabisa yule wa kwanza.
Others were so grown-ups. And now she was the most eldest one.
Haikosa alikuwa over 40.
She must be over 40 years.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kuolewa ndiko huku, na mvulana ndiye huyu, na ni sherehe ya wakae mbele wa Musa achague,
And marriage was open. And the boy is here. And this is a feast for them to
lakini tumaini lake liko kwa Mungu.
display themselves. But now,
Aliyesema nitaacha baba na mama anajua ubavu wangu, si lazima nikacheze uchi uchi mbele za Musa.
whoever said, I leave my parents, knows my... I don't need to dance naked before people.
Siku hiyo wale ambao hawana tumaini kwa Mungu
That day, those that didn't trust in God,
waligharimisha baba yao kwenda boutique, kwenda saluni.
they welcomed the father to go to the coast to the salon.
Ukiangalia hiyo sinema hiyo, walienda saluni wakachoma nywele zikaanguka huko, maana wanaona kuchelewa.
When you look at that film, they went to the salon and plaited their hair. They're all falling down behind because they feel late.
Hawana tumaini kwa Mungu.
They didn't trust in God.
Aliyesema kuolewa kuko, kuoa kuko, kupata kazi kuko, kujenga kuko.
Who said marriage is? Marrying is there too. Getting a job is there. Constructing one day is there.
Amen.
Amen.
Wakaja mbele ya Musa ameketishwa pale kama vile hao wazee wameketi,
They came before Moses was seated here, like these elders are seated right here.
na Musa yuko pale katikati, na ngoma zinapigwa.
And Moses was in the midst in front here. And the drums were being played and played.
Hizo nguo ni za humu, na midomo rangi, na kucha zimepakwa rangi, na humu madoido.
The dresses halfway naked, and all the leaves being played, all the nails, and you see all the beauty and stuff.
Kumbe mtu wa rohoni hataki madoido.
Yet one spiritual doesn't need all this colorful stuff here.
Na wanacheza sasa.
And they were dancing from there.
Hizo nguo ni za humu, kisha miguu juu
The dresses halfway naked. Again, the legs were being raised very high, before Moses at least.
mbele ya Musa. Haya, hata wazee wanashindwa kuangalia.
In fact, the elders could not even look at this.
Ikafika jioni, Musa ameshindwa kuchagua.
It came evening, Moses had not picked one out of this.
Wazee wakamwambia Musa, tupatie macho yako tukuonee bwana.
The elders told Moses, tell us, we see for you here.
Wazee walirudi nyuma siku hiyo,
The elders backslided that day.
wakasema tupatie macho yako tukuonee.
They said, give us your eyes, we see for you here.
Musa akasema, ai, nimeshindwa kuchagua.
Moses said, no, I can't, I can't, I can't.
Na mbona wako sita?
And where are they six now?
Baba yule akasema, Zipora ndiye hayuko hapa.
The father said, Zipporah is not around here.
Maana Zipora alishangaa, nicheze uchi uchi hapa,
Because Zipporah was surprised. I danced naked before people here.
nigharimishe baba kwenda saluni nini?
My father to bear the cost, I go to the salon because I want a boy.
Maana tafuta mvulana. Aliyesema kuna kuolewa ni nani?
Who said there's marriage?
Basi yeye aliyesema kuna kuolewa ni Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba yangu huyu.
So, him who said there's marriage is God himself. God of Abraham, Isaac, and Jacob. God of my father here.
Basi mimi namngoja yeye, si lazima nicheze uchi uchi au nipake rangi midomo.
So I'm waiting for him. I don't need to dance naked before people or even plait my hair or beautify myself.
Leo kondoo za baba zishinde njaa,
Today, my father's sheep to stay hungry and starve here because I want a guy here.
maana nataka mvulana. Kama Mungu ameahidia Musa awe mume wangu, atafanyika.
If God has planned Moses to be my husband, he'll still be my husband.
Na Musa ndiye mchungaji, na leo hawezi kwenda kuchunga, inabidi kondoo zikae mpaka jioni, zisiende malishoni.
And Moses was a herder. And today he can't go to the field to herd. Now the sheep was maybe to stay the whole day, not to go to the field.
Huyo msichana wa mwisho ndiye tanga mbele kabisa.
The last one was too much.
Ndiye anasema siendi kwa kuchunga mimi.
That is the one who said, I won't go to the field to shepherd.
Haleluya.
Hallelujah.
Zipora akachukua kondoo akaenda
Zipporah took the sheep and went to the field to feed.
huko mazimbani, wanachunga
Very far in the field, feeding and feeding the sheep.
watu wenye kumtumaini Bwana hawamtendi dhambi.
People who trust in the Lord, they don't commit sin against him.
Kando na kuamini Mungu ni wa mema, tena kuna kuolewa, tena umfanyie kuwa tumaini lako.
Besides believing God is of good things, again there's marriage. Again, you make him to be a trust.
Haleluya.
Hallelujah.
Akamfanya yeye kuwa tumaini.
She made God to be her trust.
Njia ziko nyingi za kuolewa, kwa mipango ya kando,
There are so many ways to get to marriage. There are issues in fidelity.
lakini njia yake ni Bwana Mungu.
But my way is the Lord God.
Yeye ajuaye ubavu wa mtu.
He who knows somebody's rib mate.
Hakuona kule kuwa ana miaka mingi, kule kuwa Zipora ana miaka mingi hakukumfanya amtende Mungu dhambi, hata acheze uchi uchi mbele za wazee.
She didn't see herself being old. Zipporah being old didn't make her to commit sin against God and even dance naked before the parents.
Amen.
Amen.
Maana amemwekea Mungu tu.
Because she had set her trust in God.
Akaenda kuchunga.
She went to shepherd.
Ilifika saa 11 Musa hajaona wa kuoa.
It came very late at 5. Moses had not seen one to marry here.
Sherehe ikaishi.
Now the feast had to be ended.
Baba akamwambia bado yule mkubwa wa hawa yuko huko.
The father said there's an older sister who is in the field.
Musa akatembea huko huko msituni huko.
Moses walked around in the field.
Na ilikuwa wakati huo hakuna cha barua.
And that time there was no letter to write.
Ukichumbia msichana unampenda, ukimwambia Bwana asifiwe, unamvika pete.
When you get a girl you love, when you tell I love, praise God, then you put your ring on the finger.
Basi anajua mimi nimeolewa,
That is it. She knows I'm betrothed.
nimechumbiwa sasa.
Now I've been engaged.
Wamvika pete huu.
You put a ring on her finger.
Ndio barua ya uchumba.
That is engagement letter.
Ndio waona leo wengine
That is, you see today,
paka wavikane pete, ni sawa.
they have to put rings. It's okay.
Zamani hizo ilikuwa wavika pete, maana ndio barua ya kuonyesha umechumbia msichana.
In the past, rings symbolize the letters of engagement.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi Zipora akasema, Musa,
Now Zipporah said, Moses,
umeniona mimi kando ya wasichana.
you've seen me amongst all my sisters.
Musa naye hakuendelea kuongea na Zipora, akarudi nyumbani.
Fine. Moses didn't continue talking with Zipporah here. He went back home.
Maana nikae na Zipora tena,
Because I stay with Zipporah more than this.
amemchumbia akarudi nyumbani.
After engagement, he went back home.
Zipora akaendelea kuchunga na kuregesha kondoo nyumbani, lakini ana furaha moyoni kwamba leo nimechumbiwa na Musa.
Zipporah continued feeding the sheep and bringing it back home. But she was happy in her heart that to have been engaged by Moses.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Alikataa kucheza uchi mbele ya mvulana huyo, wala kutembea na midomo imepakwa rangi, wala kucha zimepakwa rangi.
She refused to dance naked before the boy, or even walking with all kind of stuff and beauty, or even the nails being.
Aliamini Mungu, tena akamfanya Mungu tumaini lake, kwamba yeye aliahidi nitaolewa, ana mchumba ameniwekea.
She believed in God, again trusted in God, that he promised I'll be married and he has a fiancée for me.
Na Musa naye alikuwa amekomaa.
And Moses too had matured, a grown-up boy.
Haleluya, haleluya, haleluya kabisa.
Hallelujah. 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 Very true.
Ndio Mungu anataka abariki vijana wa ndugu na wadada,
God wants to bless men and women, brethren around.
anataka atie mema kwetu sisi sote,
He wants to get the good things upon all of us and prosper in your businesses and everything you do in your life.
atufanikishe kwa biashara zetu na kila tufanyalo kwa maisha yetu, tujenge makanisa.
We construct churches.
Amen.
Amen.
Lakini anatafuta yuko wapi ambaye ameniwekea tumaini, ambaye hata hajapofikia kwa upungufu tena anaendelea kunitumikia mimi.
But he's seeking for one who has trusted in him. That even if he gets to deficiency, again he'll continue serving him.
Hasemi Mungu yuko wapi, mbona nimtolee tena mifugo yangu ishikwe na magonjwa.
He doesn't say, where is God now? Why should I offer unto him? Again, my livestock to be attacked by diseases.
Anajua magonjwa yako, tena kupona kuko kule, kwamba mifugo imekufa sio kwamba Mungu amebadilika.
He knows diseases are there. Again, healing is there too. My livestock dying here doesn't mean God has changed.
Bado Mungu anadumu kuwa wa baraka, bado anadumu wa kufanikisha.
God still endures to be of blessings. He still endures to prosper.
Hamtendi Mungu dhambi.